Yote ya umma ya kisiasa imepigwa marufuku kwa muda wa siku 30 zijazo. Aidha, rais ameongeza kuwa siku 60 kunradhi, kipindi cha kafyu kati ya saa 4 usiku na saa 10 alfajiri. Hii ni miongoni mwa mikakati mipya ambayo imewekwa leo na Rais Uhuru Kenyatta kudhibiti maambukizi mapya ya virusi vya korona.
Today I direct that all forms of political gathering be and are hereby prohibited for a period of 30 days effective midnight.
Kwa mara nyingine, Rais Uhuru Kenyatta amepiga marufuku mikutano ya umma ya kisiasa kama njia ya kudhibiti wanasiasa ambao wamekuwa wakiandaa mikutano hiyo kupinga au kuunga mkono mchakato wa BBI licha ya uwepo wa korona. Kinaya ni kwamba Rais Kenyatta mwenyewe, naibu wake na vinara wengine wa kisiasa ndio walikuwa mstari wa mbele kukiuka kanuni za awali kuhusu mikutano ya umma kwa kuandaa mihadhara ya kisiasa. Shughuli za mazishi ambazo zimekuwa zikitumiwa na wanasiasa kuendeleza ajenda zao za kisiasa pia hazikusazwa. Kwa mujibu wa masharti mapya, mazishi yatafanywa katika saa 42 baada ya kifo na yatakuwa yakihudhuriwa na jamaa wa karibu wa mwenda zake pekee, huku idadi ya wanaofaa kuhudhuria mazishi ikitakiwa kutozidi watu 100. Aidha, makanisa ambayo pia wanasiasa wamekuwa wakitumia kueneza ajenda yao hayataruhusiwa kuwa na idadi ya waumini kupita thuluthi moja nafasi katika eneo la ibada.
Yule ambaye atadhubutu kuvunja hiyo sheria, awe ni nani ama ni nani, ndio nasema mpaka mimi mwenyewe, awe ni nani ama ni nani, atashughulikiwa kulingana na sheria za taifa letu la Kenya.
Lakini hii si mara ya kwanza kwa Rais Kenyatta kupiga marufuku mikutano ya kisiasa, kwani Novemba mwaka uliopita alipiga marufuku mikutano ya kisiasa.
That all political gatherings and rallies are suspended for a period of 60 days.
Lakini wiki chache baadaye mikutano hiyo ilirejea kote nchini, huku wanasiasa wakiongoza katika kuvunja sheria za kudhibiti usambazaji wa korona. Mwezi wa Oktoba mwaka jana, baraza la mawaziri liliidhinisha uamuzi wa Baraza Kuu la Ushauri wa Usalama nchini uliowahitaji wanasiasa kupata ruhusa kutoka kwa afisa anayesimamia kituo cha polisi OCS siku 3 kabla ya kuandaliwa kwa mkutano wa umma. Lakini sharti hili pia lilishindwa kusitisha mikutano ya umma ya kisiasa na imekuwa ikiendelea hadi wa leo licha ya uwepo wa korona. Je, wakati huu pendekezo la rais litatekelezeka? Vincent Oduor, NTV.